Pia tunafunga. Yeah. Sasa tukitoka kwa hapo sasa tunaleta viazi zetu hapa, tunaweka sasa kwa pots kama hizi. After 3 months tuna harvest viazi yenyewe, lakini hapa lazima tuangalie magonjwa, kwa sababu kuna magonjwa ingine inagonga viazi kutokea huku, inaita blight. Hiyo ndio hasa tunaangalia kabisa kabisa kabisa. Tuna spray na fungicide sometimes, pia tuna top up. Kama kamjanga ni kidogo, tunaongezea mjanga kidogo, ndio sasa ipate nafasi ya kutengeneza hizo viazi zenyewe sasa. Na tukitoa hapa sasa, after 3 months tunakuja tunakata, tunatoa hii matawi. Tukishatoa matawi tunaiacha wiki ngapi? 2. Kwa nini? Ni tuna ndio skin ya viazi iwe isitoke. Ukifanya hivi kwa viazi, hiyo skin isitoke. Tuna harden. Tukikata matawi hiyo tunakuwa tuna harden. So
Ni kama vile ambavyo pia wakulima mle shambani wakati viazi vimekaribia kukomaa wanakata majani ya juu.
good. Yes, hivyo hivyo. Pia sisi tunafanya hivyo. So after 3 months tunachukua viazi zetu, tuna harvest kwa hapo, tunaangalia nini iko, tunatoa. Tukishatoa sasa hizo viazi ni safi. Na before pia tufanye hivyo, pia tuna test for viruses. Nilikwambia kwamba tukiwa pale tunaangalia viruses. Tukiwa hapa pia lazima tukuje tutafute matawi, hiyo juice ya matawi, twende tupime tuangalie iko na viruses ama iko sawa. Ikiwa safi fine, tunaendelea tunangoja. Lakini ikiwa na viruses, hii stage tunaharibu hiyo, hatuendelei nayo mbele. But hii sasa tunangoja 3 months, tuna harvest tuber zetu, tunaenda mbegu inapatikana.
Mbegu inapatikana.
Yeah.
Kutoka hapa pia
Kutoka hapa sasa, ama tunapeleka kwa hydroponic, aeroponic.
ni nini kinachoendelea hapa?
Sasa hapa viazi yenye mmeona pale, zingine tumepeleka kwa pot, kuna zingine tunazileta hapa, na hapa tunaita aeroponic, yani tunaguza viazi bila mchanga. So hiyo viazi tunakuja nayo ikiwa ndogo kabisa, tunaweka kwa hii tube. Hii tube, tunatengeneza tube, tunakata kidogo. Hii ukiangalia hii ya juu inaitwa styrofoam. Chini hapa ni box, haina kitu, lakini mizizi yetu ina hang kwa hiyo box. Mmea yenyewe inaendelea kwenda juu, itafika huku juu. But kwa sababu tunataka viazi, mbegu yenyewe utaangalia mizizi, mizizi unaona itaanza ku, hii ni mizizi. Hii mizizi itafika mahali inaanza kutoa viazi. Na hii tunaweka, tuna supply nutrients kutoka kwa tank hapo nje. Hiyo tank, hizo nutrients tunaweka pump. Huku ndani kuna pipes, alafu tumeweka misters. Hiyo pump ikianza kupump, ina pump hizo nutrients. Na kwa sababu iko na high pressure, huko juu kuna misters. Ina mist kwa hizo roots zote. Yenye imebaki ikianguka chini, inarudi huko kwa tank. So inakuja ikirudi, inakuja ikirudi. Alafu huko tena tuko na timer. Tuna program, tunasema enda masaa fulani, masaa fulani usipeleke. So kwa sababu ya hizo timings, hiyo pump yenyewe inaenda hiyo timer itapeleka, inakaa, inapeleka kulingana na settings zetu. So sisi tutakuwa tukitaka kuchukua hizo tubers, Tutakuwa tunafungua tu hapa. Zingine ndio zimeanza kuform. Si ndio hizi hapa hapa.
Sasa kuja utaona hapa chini. Kwa hivyo haziendi chini sana.
Sitaenda chini, sitaenda chini, eh.
Zinaenda mpaka chini. Zingine mtapata zimeanguka kwa sababu ya uzito.
Sitaanguka, zingine zinaanguka, zinaanguka.
Licha kwamba utafiti wa kilimo cha viazi umeweza kuendelezwa kwa miaka mingi, ni takriban wakulima 800,000 ambao huendeleza kilimo hiki na huzalisha takriban tani milioni 1.6 ya viazi. Bwana George kutoka Limuru ni mmoja wa wakulima hao wadogo wadogo na ataweza kutuelezea mengi kuhusiana na kilimo hiki.
Iko sawa, iko sawa. Tujaribu sana kuweka pesa yenye tunapata, Na tukafundishwa hii dawa tunanunua sana ya kutoka ng'ambo, tukishafanya kazi naye tukirudi tuwapelekee hiyo chakula tumelima na hiyo dawa, wanasema ni chemical.
Kupata kupanda mbegu yake, hakikisha imeanza kumea hivi, na ikiwa tayari iko hivi, anapoiweka kwenye anga anaweka ikiangalia, na ikiwa tayari hivyo akiweka chini haitakaa sana kabla ya kuweza kumea.
Lakini pandi yake ya juu ni pandi.
Ni pande moja hiyo.
Sasa ni lazima tufuate ile viazi, lakini ile imeanza kumea iko sawa. Tena hii mbolea na hii tunaweka hii ya ngozi ya ng'ombe iko mzuri sana.
Viazi pia lazima ile yenye naweza wakati wa kuipanda ni vizuri iwe imeshatoa hizo zile sprouts, kwa sababu kwa maeneo mingi hapa Kenya wakulima hawatumii irrigation, so wanategemea mvua ikuje na hujui itakuja lini. So wakati wa kupanda ni vizuri kupata aina ya mbegu yenye tayari wakati wa kupanda imetoa ile tunaita kwa Kiingereza inaitwa sprouts, inatoka hapo ili iweze kutoka na ile vika. Ukipanda mbegu yenye ya sprout haitatoka. Hiyo ndio sababu unapata saa ingine mtu akipanda mbegu za viazi shambani unapata there is ile tunaita uneven germination. Kuna hapa unapata imegrow tall, ingine iko short hivyo, na hatutaki hiyo, tunataka ile uniform beautiful field ya viazi.
Kilimo cha viazi nchini kina uwezo wa kutoa chakula cha bei nafuu kwa Wakenya. Hii haswa ni kutokana na kilimo cha mahindi kukabiliwa na changamoto kadhaa, ikiwa ni pamoja na magonjwa, kuongezeka au kuharibika kwa bei ya zao hilo, pamoja na kuongezeka kwa kemikali kwenye mchanga. Hiki ni Kilimo Bora. Mimi ni Agnes Gakunga kutoka eneo la Tigoni, kaunti ya Kiambu. Hadi wakati ujao, kwaheri.